Nikiwa bado ninaendelea kukuletea hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chote hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siku ya jana wakati tunazungumzia hadithi ya Lailatul Qadri, tulisema ya kuwa ikiwa Allah atakuwafikisha, atakujalia kuupata, kuudiriki, kuufikia usiku wa Lailatul Qadri, uradi gani hasa unatakiwa kuusoma sana? Dua gani hasa unatakiwa kuisoma sana? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasul Allah araaita in alimtu ay Lailatul Qadri ma aqulu fiha? Faqala sallallahu alayhi wasallam quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bibi Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, waonaje ikiwa Allah ataniwafikisha nikaweza kujua kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadri, natakiwa niseme nini? Dua gani niombe? Kitu gani hasa nikiombe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sema sana Allahumma, ewe Mola, innaka afuwun, hakika yako weye ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, na unapenda mno kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi mja wako. Mpenzi mtazamaji, unaruhusiwa kuomba chochote katika vitu vya kheri ndani ya usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, lakini dua ambayo inatakiwa itawale sana katika maombi yako iwe Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola, hakika yako weye ni mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe, bali basi nisamehe mimi mja wako. Kwa nini Mtume amesema kumwambia mkewe aombe sana msamaha? Kwa sababu Allah akisha kuridhia, akisha kufurahikia, akisha kusamehe, basi kila kitu chako kitakuwa supa kabisa bila ya wasiwasi wa aina yoyote. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 3760 na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 3550. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.